Baadhi ya wafanyabiashara jijini Mwanza wakigoma na kufunga maduka yao, jeshi la polisi limewataka walioridhia kufungua maduka na wafanye biashara kwa amani kwa kuwa ulinzi umeimarishwa. Kauli hiyo imetolewa Jumanne Juni 25, 2024 na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa baada ya kufanya doria yenye lengo la kuangalia hali ya usalama katika mitaa mbalimbali ikiwemo mtaa wa Rwagasore, Kaluta, Uhuru, Liberate, Nyamagana na miti mirefu. Kamanda Mutafungwa amesema jeshi hilo lilijihusisha na uwepo wa mgomo huo kuanzia asubuhi, ndipo lilipoanza kusambaza maofisa wenye sare na wasiokuwa na sare ili kuimarisha ulinzi katika maduka ya wafanyabiashara waliokuwa wamefunga. Hata hivyo, amesema Mutafungwa kwamba tumeimarisha hali ya usalama tangu asubuhi kwa sababu kuna waliokubali kufungua maduka, tukawa tunapokea taarifa kwamba wanaotaka kufungua wamekuwa wakizuiwa na wale ambao wamefunga. Tumeishia ulinzi na tunaendelea na biashara zao bila kubugudhiwa sehemu yoyote. Kamanda Mutafungwa amesema doria hizo zitakuwa endelevu hadi pale mgomo huo utakapomalizika, huku akiwataka waliogoma kutotumia njia hiyo, badala yake watumie njia rasmi kueleza serikali malalamiko yao. Walioridhia kufunga maduka wasio na hofu ya aina yoyote. Ulinzi umeimarishwa katika viunga vyote vya mkoa wa Mwanza. Askari wamefanya doria za magari na miguu, wako tayari kumdhibiti atakayewafanyia vurugu wafanyabiashara waliokubali kufungua maduka yao. Mfanyabiashara na mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa NEC Ezekiel Mollel amekosoa uamuzi wa wafanyabiashara hao akisema huenda usilete matokeo yanayotarajiwa kwa kile alichodai mgomo sio njia sahihi ya kufanya wanachokitaka. Ni waombe wafanyabiashara, fungueni maduka, mgomo sio utatuzi, mgomo hatuleti jawabu. Acheni kufunga biashara, kufanya hivyo ni kumuumiza mwananchi wa chini. Mnapofunga biashara mnaua uchumi wa nchi yetu. Mfanyabiashara aliyefungua duka eneo la Maroboi Hoja Mashingi amesema haamini iwapo mgomo anaweza kupatiwa kile anachokidai zaidi ya kuwapatia hasara. Hata hivyo, awali mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Mwanza Patrick Masagati ametaja sababu za mgomo ni kupinga sheria za kodi zinazochangia unyanyaji na kuwarudisha wafanyabiashara nyuma. Hiki ambacho kimewasukuma wafanyabiashara kusitisha biashara zao ni yale ambayo yanaendelea kuhusiana na sheria za kodi. Sheria za kodi zimekuwa tatizo. Alipoulizwa ukomo wa mgomo huo, Masagati amesema hawezi kuweka wazi lini utakoma kwa kile kinachodaiwa jukumu la kusitisha mgomo huo limekabidhiwa mikononi mwa wafanyabiashara wenyewe. Malalamiko na matamanio ya wafanyabiashara ni kuona sheria zilizosimamiwa wafanyabiashara zinarekebishwa. Mimi ni Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.